Kwa sababu wewe unazungumzia Dr. Salim kama mshauri mlezi. Tunaweza kusema kwa Dr. Salim mnawajua makwachu? Nani anajua makwachu? Naambiwa makwachu ni wale vijana wa Zanzibar Forodhani pale wanoruka kuingia baharini. Siku hizi imekuwa sehemu ya utalii mkubwa. Sasa Dr. Salim alikuwa kama makwachu ambaye alikuwa hajui kuogelea. Kawekwa pale Forodhani, kasukumwa, anaambiwa haya, ogelewa, ogelea. Alikuwa hajui kanuni za kidiplomasia, ndo kwanza kamaliza kidato cha 4. Alikuwa peke yake huko Cairo alikopelekwa, na jinsi alivyokuwa kilivyokuwa kidogo maskini, hata barua yake ya utambulisho, Balozi Liundi, unakumbuka barua yako ya utambulisho ilisema nini? Ile sentensi ya mwanzo, mimi rais, unakumbuka ilisema nini? Ulivyokuwa unapelekwa kama balozi, barua yako ya utambulisho ulikwenda chini ya Rais Nyerere, si? Unakumbuka barua mstari wa mwanzo ule ulisema nini? Balozi yako, barua yako ya utambulisho si umeandikiwa na rais? Kwa hivyo rais anasema mimi Rais Julius Kambarage Nyerere namtambulisha fulani. Unaweza kumalizia hiyo kama unakumbuka?
Kwa kweli kama kuna kitu kizito ni hicho. Wanasema mimi namtambulisha, majina yangu yalikuwa matatu, fulani Celestine Christopher Liundi.
Ndiyo.
Ninamteua si sawa sawa, lakini nasema nakumbuka tu kwamba namteua huyu, ninamtuma kwako.
Sawa.
Jamani, barua hiyo mkiipata inakupa moyo wewe mwenyewe kwanza, na kwanza unasema hivi ni mimi au ni mtu mwingine, kwa sababu ya uzito wa namna anavyokupeleka mbele ya warais wake.
Sawa. Asante. Sasa jinsi Dr. Salim alivyokuwa mdogo, barua yake kutoka Rais Karume imesema hivi: mimi Abeid Amani Karume nimemteua Salim Ahmed Salim ambaye ninamwamini na kumpenda awe mwakilishi wangu. Umepata kusikia kitu hicho? Ninamwamini na kumpenda. Sasa hiyo ndio barua aliyokwenda nayo Cairo Dr. Salim. Alafu sasa kabla ya kuondoka anamwambia Mzee Karume, nipe maelekezo nikafanye nini huko. Mzee Karume anamwambia, we mjinga nini? Namkumbuka Mzee Karume alivyokuwa anazungumza. We mjinga nini? Kwani mimi nilivyokuwa rais nimepewa maelekezo na nani? Nenda huko kafanye kazi. Sasa swali langu kwa Balozi Ali ni kuwa unafikiri huu mwanzo wake alioupata, alivyotumbukizwa ghafla kwenye majukumu makubwa namna hiyo, unafikiri umechangia kwa kiasi gani? Yani yeye hajapata hiyo ushauri ulezi. Unafikiri umechangia kwa kiasi gani kuwa yeye mlezi bora, mshauri mlezi bora kuhusu maisha yako wewe mwenyewe?
Asante sana.
Balozi Ali ndo naongea.
Balozi
Yeah.
anamuuliza yeye.
Karibu Balozi Ali.
Mimi niseme kwamba Mheshimiwa, utaratibu huo, kwa maana yeye aliingizwa kunako siasa zaidi kwa ubalozi, ni sawa na mimi na wengine wengi ambao tumeingia katika vyombo hivi kufanya kazi, hata wengine hatuvielewi, lakini kwa yeye kama mlezi alikuwa rahisi kutufafanulia na kutuonesha njia na kutulea na kutuwezesha tusifanye makosa katika maeneo ambayo tumeyafanyia kazi, hasa diplomasia na siasa.
Asante sana. Nende kwa Balozi Liundi. Wewe unamzungumzia juu ya umajumui. Mimi naona kama Dr. Salim kazaliwa na umajumui kwenye damu yake, kwa sababu alikuwa na mchanganyiko wa hali ya juu kwenye damu yake. Mwenyewe anasema hivi, Nani Mzanzibari safi? Maana Mzanzibari safi ni tatizo. Alikuwa anasema Kiingereza kidogo. I can give you my own example. My father is from Pemba. My mother is from Zanzibar. My father, his great grandfather is from Oman, but his mother is Mnyamwezi from Tabora. Kwa hivyo alikuwa na mchanganyiko huu. Sasa anauliza Mzanzibari safi ndio yupi? Halafu tajriba yake, experience yake pale Cairo, akiwa bado kijana sana, miaka 22 tunaambiwa, ilikuwa chungu cha harakati za uhuru. Wakati ule Cairo ndo ilikuwa kituo kikubwa cha wote hawa wapigania uhuru, kabla Dar es Salaam haijawa hivyo. Kwa hivyo wote kutoka Afrika Kusini, kutoka Arabuni, kutoka wengine Vietnam, Palestina, wote hawa walikuwa wanakusanyika pale. Kwa hivyo amepata kukutana na watu hao wote na kujifunza mengi kuhusu harakati za kupigania uhuru. Sasa swali langu kwa Balozi Liundi, Dr. Salim aliuishi vipi umajumui wake? Ulijitokeza vipi kwenye kazi zake na maisha yake?
Dr. Salim, kwanza kwa maoni yangu mie, ni mmoja ambaye niliona ana nguvu nyingi sana. Yaani kulio kuna watu wengine unaamka asubuhi bado umeshakuwa mvivu tayari. Dr. Salim wakati wote ni mtu alikuwa mwenye harakati. Sasa alifanya nini? Mosi ni hiyo uliyeitamka mwenyewe. Ukienda naye kwenye mkutano, mnaandika wote, yeye anaandika notes zake, wewe unaandika notes zako. Dr. Salim halali taarifa zake zote za siku ile kama ulivyosema, zote anaziandika, na kwamba wewe unapomletea notes zako kwamba hizi je, ni ziada tu, lakini zake ziko tayari kwa maandishi, kwa mkono wake mwenyewe. Hilo la kwanza. Ndio maana nasema nguvu alikuwa nazo nyingi sana, lakini uwezo wa kuwashirikisha watu. Nimeona wapi hiyo? Nimeshiriki Umoja wa Mataifa General Assembly mara tatu, na kule kulikuwa na wengi walikuwa wanafanya kazi, timu ya Tanzania ambayo ilikuwa wengine Mzee Warioba hapa, akina Lugoe, akina Mfumu na mabalozi wengi, lakini uwezo wake wa kuwaratibu hawa kila siku ulikuwa mkubwa mno. Pili, Dr. Salim, sorry, tatu, Dr. Salim alikuwa na uwezo wa lugha, na hapa nakuja jamani, popote utakapopata nafasi ya kujifunza lugha jifunze. Kwa sababu gani? Mimi naamini sehemu kubwa ya uwezo wake ya katika kazi zake ni lugha aliyeiweza. Alijua Kiingereza vizuri sana, na alipokuja kwenye jukwaa la majadiliano, Dr. Salim pale alijiona kama samaki ndani ya maji. Uwezo wake wa